بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliingia katika kuzungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kwake Madina, na tukaahidi kuwa kikao cha mwisho tulichokaa kuwa kitakachokuja tutazungumzia kuhusu Uislamu wa sahaba Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Salman al-Farisi ana kisa cha ajabu sana, na kwa uzuri kisa chake mpaka kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekieleza mwenyewe, bimaana kimethibiti na amekieleza mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikuja kwake sahaba Salman al-Farisi na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyuma yake kuna kisa kirefu, ikiwa wakati utaruhusu tutakizungumzia, ikiwa hautaruhusu basi sehemu itakayobakia tutaieleza katika kikao kitakachokuja. يقول سلمان الفارسي رضي الله عنه: كنت رجلا فارسيا من أصبهان، من أهل قرية منها يقال لها جي، وكان أبي دهقان قريته. سلمان الفارسي يسمى mimi ni mmoja katika Wafurs, katika Persians, si Mwarabu. Asili yake atoka Iran, Asbahan. Na Asbahan ni mji katika nchi ya Iran mpaka leo, katika kijiji kwa jina Jai. Nasema na baba yangu alikuwa ndiye kiongozi katika kile kijiji, bimaana useme kama ni chifu pale, yeye ndiye watu warejea kwake. Wa kuntu ahabba khalqi llahi ilayhi, na mimi ndiyo nilikuwa napendeza zaidi kwa baba yangu, akinipenda sana kuliko mtu yeyote mwingine. Falam yazal bihi hubbuhu iyaya hatta habasani fi baitihi kama tuhbasu aljariya. Ile baba hakuacha kumpenda mtoto wake sana mpaka katika kumuogopea, sema katika kuniogopea alikuwa akinifungia nyumbani kama anavyofungiwa mwanamwali, haniwachi nitoke. Wajtahadtu fil majusiyya hatta kuntu qatina an-nar alladhi yuqiduha la yatrukuha takhbu sa'atan. Nasema Na mimi nilijitahidi sana katika umajusi, sababu watu wa kwao walikuwa wakiabudu moto. Kwa hivyo akawa yeye ndiye anayesimamia jambo la kuhakikisha ule moto hauzimi kuanzia akiwa mdogo. Yeye ndiye anayesimamia ule moto wanaoabudu watu wake. Kwa hauachi ule moto ukazima, daima aongeza tu ule moto, ahakikisha kuwa ule moto hauzimi. Qala wa kanat li abi dhai'atun 'azima, na baba yangu alikuwa na mali nyingi sana, na katika mali yake alikuwa na biashara, alikuwa na wanyama, mashamba, tajiri sana. Qala fashughila fi bunyanin lahu yawman, siku moja baba yangu asema akashughulishwa na ujenzi, alikuwa yuwajenga. Faqala li ya bunayya inni qad shughiltu fi bunyani hadha al-yawm an dhai'ati, ewe mwanangu, leo mimi nimeshughulishwa kutokamana na kuangalia mali yangu, kuangalia wanyama na mali yangu kwa sababu ya huu mjengo, nimeshughulishwa leo. Fadhhab fattali'ha, hebu nenda kawatizame wale wanyama kule wakoje, wako sawa, peleka malishoni, waregeshe. Wa amarani fiha biba'dhi ma yuridu, akaniamrisha mambo niwafanyie wale wanyama wake yale anayotaka mimi nimfanyie. Fakharajtu uridu dhai'atahu, nikatoka nenda kuangalia mali ya baba yangu ya wanyama. Famarartu bikanisatin min kanais an-nasara, njiani, kwa sababu yeye hatoki nje, yuko nyumbani daima. Siku hiyo kwa mara ya kwanza akajua kuwa katika kile kijiji anachoishi kumbe kuna kanisa la manasara. Sema nikapita katika kanisa miongoni mwa makanisa ya manasara. Fasami'tu aswatahum fiha wa hum yusallun, nikasikia sauti zao wakiwa wafanya ibada zao, kasikia zile sauti. Wa kuntu la adri ma amru an-nas lihabsi abi iyaya fi baitihi, na mimi nilikuwa sijui kuendelea nini katika ulimwengu, sababu baba yangu anifungia nyumbani, sijui huko nje kuna nini. Kwa mara ya kwanza ndio naona kitu chaitwa kanisa, sijawahi kuona, sababu baba yangu alikuwa akinifungia. Falamma marartu bihim wasami'tu aswatahum, nilipowapitia wale watu kasikia sauti zao, na kwa kuwa ni mtoto ambaye hajazoea kusikia mambo kama haya, akawa kama kuna fudhulu fulani hivi, curiosity, ataka kujua kuna nini pale ndani, hizi sauti ni nini. Qala dakhaltu alayhim anzur ma yasnaun, nikaingia pale ndani na waangalia wafanya nini. Qala falamma ra'aytuhum a'jabani salatuhum wa raghibtu fi amrihim, nilipowaona zile ibada zao mimi zikanifurahisha, sababu yeye abudu moto, atoka kwenye kuabudu moto aona watu wafanye ibada tofauti na vile anavyofanya, afadhali hivi kuliko kule kuabudu moto. Kwa jambo lao likanivutia. Wa qultu hadha wallahi khairun min ad-din alladhi nahnu alayhi, asema nikajiambia nafsi yangu, wallahi hii dini ni bora kuliko ile dini ambayo sisi tuifuata. Fa wallahi ma taraktuhum hatta gharabat ash-shams. Na kijana alipokuwa apenda khairi akabakia, asema Salman al-Farisi, nikashindwa kuondoka na waangalia mpaka jua likatua.
Usiku waingia, mimi nimekaa pale pale, sikwenda hata kule ndikotumwa na baba yangu. Wataraktu dhai'ata abi walam atiha, nikawacha ile mali ya baba yangu na wanyama wake, sikwenda kabisa kule. Faqultu lahum aina aslu hadha ad-din, akawauliza wale mabwana wale manasara pale, asli ya hii dini yenu yatokea wapi? Qalu bisham, wakati ule ilikuwa Waroma na wengineo wako Sham. Naambia asli ya hii dini yatokea Sham, na Sham ingia ndani yake Suria, Palestine, Lebanon, Urdun, hizi nchi. Qala thumma raja'tu ila abi, nilipopata hizo habari mimi nikarejea kwa baba yangu. Waqad ba'atha fi talabi wa shaghaltuhu an amalihi kullihi, na baba yangu nimemshughulisha, ametuma watu wende wakanitafute, mwanangu yuwapi, mbona simuoni? Qala falamma ji'tuhu qala ay bunayya aina kunta, nilipofika nyumbani baba yangu aniuliza, mwanangu ulikuwa wapi wewe? Alam akun ahidtu ilayka ma ahidtu, wewe sikukutuma kile nilichokutuma, nimekuelekeza ufanye jambo fulani, ulikuwa wapi? Qala qultu ya abati, na alikuwa mwazi kabisa, hana pakulia wala kushoto. Ewe baba yangu, marartu binasin yusalluna fi kanisatin lahum fa'ajabani ma ra'aytu min dinihim, kuna mahali mmepita pale nikaona watu wafanye ibada zao kwenye kanisa lao, lile jambo lao likanifurahisha sana. Fawallahi ma ziltu indahum hatta gharabat ash-shams, wallahi nimekaa pale mpaka jua likatua, nilikuwa pale. Qala ay bunayya laysa fi dhalika ad-din khair, yule baba mutaassib majusi amwambia mwanangu, ile dini yao wale haina khairi yoyote, haina maana kabisa. Dinuka wa dinu abaika khairun minhu, dini yako wewe ya umajusi na dini ya babu zako ni bora kuliko ile dini. Kijana mdogo atafuta haki. Qala qultu kalla kalla, la la, si hivyo, wallahi innahu la khairun min dinina, ile dini niliyoiona pale ni bora kuliko dini ya kuabudu abudu moto hapo, kiushika wa kuchomelea mbali bwana, umekaa wewe wanuka moshi tu, watia kuni tu wewe umekaa wewe watia kuni, kitaka kuzima wajaza kuni tu. Sasa dini gani? Afu je kuniambia hii dini bora kuliko wazi wazi, ambaye baba haiwezekani, ile dini bora kuliko hii yetu. Yule baba aliposikia yale maneno na kijana mdogo azungumza maneno kama yale, qala fakhafani, babangu akaniogopa. Faja'ala fi rijli qaidan, akanifunga kwa silisili katika mguu wangu ili nisitoke, sababu alichelea atakwenda kule. Thumma habasani fi baitihi, kisha akanifungia nyumbani. Qala Salman waba'athtu ila an-nasara, mimi nikatumana mtu kwenda kwa manasara kule. Faqultu lahum idha qadima alaykum rakbun min ash-sham tujarun min an-nasara fa akhbiruni bihim, kukitokea msafara kutoka Sham, manake walikuwa wakija wafanya biashara kule Iran, Asbahan, kufanya biashara wakirudi Sham. Wakitokea kundi la wafanyabiashara nijulisheni, wakati waondoka warudi Sham, nipeni habari. Qala faqadima alayhim rakbun min ash-Sham tujarun min an-nasara, kweli likaja kundi la wafanyabiashara kutoka Sham katika manasara wanaotoka Sham kule. Qala fa akhbaruni bihim, habari ikanifikia kwa njia ambazo wajua wao, amfikia habari kuwa jamaa washakuja. Qala faqultu lahum idha qadaw hawaijahum wa aradu ar-raj'ata ila biladihim faadhinuni bihim, waacheni wafanye biashara zao, wakidhi mahitaji yao, wakimaliza wakiwa waondoka nijulisheni. Ashapanga iwakimbia.
Sababu aona ile dini anayoifuata kule nyumbani si sawa. Qala falamma aradu ar-raj'ata ila biladihim akhbaruni bihim, walipotaka kurudi Sham kwao jamaa wakaniletea habari. Faalqaitu alhadida min rijli, ilikuwa tangu na mwanzo iwaweza kufungua ile silisili, lakini alibaki akavua ile silisili iliyofungwa kwenye mguu wake. Thumma kharajtu ma'ahum hatta qadimtu Sham, kisha huyo baba atajipanga huko kuishi, ndio hatomuona tena. Sema nikatoka nikaelekea zangu Sham, mimi na wafanyabiashara. Falamma qadimtuha qultu, nilipofika pale Sham nikawaambia wale mabwana, man afdalu ahli hadha ad-din, ni nani mbora katika watu wa dini hii? Yani kama useme kuwa nani mwanachuoni mbora kabisa naweza kufaidika na yeye, nani mbora? Qalu al-usqufu fil kanisa, ni yule askofu pale yuko kanisani, nenda kwake. Qala fajituhu, nikaja kwa yule askofu. Faqultu inni qad raghibtu fi hadha ad-din, akamwambia mimi nimeipenda hii dini yenu. Wa ahbabtu an akuna ma'aka akhdimuka fi kanisatika, na mimi napendelea niwe na wewe, nifaidike na wewe, nifundishe, na mimi nitakuwa mtumishi wako hapa kanisani, nichukue mimi kama mtumishi, nitakuwa nikikutumikia. Wa ata'allamu minka wa usalli ma'aka, nijifunze kutoka kwako na nifanye ibada pamoja na wewe. Qala fadkhul, askofu akamwambia ingia, njoo. Fadakhaltu ma'ahu, kaningia pamoja na yeye nikawa na yeye. Qala Salman, ndio shekhe wa kwanza wake, asema fakana rajula su'in, yule bwana alikuwa muovu sana, yule askofu alikuwa ni mtu muovu sana. Kwa nini? Ya'muruhum bisadaqati wa yuraghibuhum fiha, na yeye ni kijana yopenda haki, amwangalia kanisani pale, basi toeni sadaka, fungu lenu msilisahau 10. Wengine sema ataka shilingi 310, hataki nyingi, toa fungu lako. Kuna yule mmoja wapenda kumleta kwa sababu amertadi yule waria, wamuita waria sababu ni Msomali, basi wafurahi kwa sababu ona tumpata. Ushamwona Msomali mnaswara, Msomali wote Waislamu, basi huyu sijui tapeli kweli kweli mmoja. Mshamwona clip zake, asema niliwaambia mtoe sadaka jana, mtaki kutoa, basi baba leo hazitaki, baba leo hazitaki, kama leo kutoa kwisha, toeni bahasha zao, basi wapumbavu watoa bahasha, shika hii, shika. Subhanallah, usipotoa leo baba ashakasirika, hataki tena bwana, usipotoa leo si jamaa utoa. Hawa wana njia. Allah subhanahu wa ta'ala inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la yakuluna amwala an-nasi bil-batil, wengi katika hawa wanaovioni wao na watawa wao hula mali za watu kwa batil. Na yashangaza, sijui kwa nini hawa watu wawaona juu alikuwa na Black Mamba. Kuna mmoja kitambo tulikuwa tukimwona na Black Mamba sisi watoto, mara ghafla na benzi anasijui gari gani wakati huo, wasema amebarikiwa, amebarikiwa na pesa zenu. Wajua wale wafundishwa katika makanisa kuwa umaskini watokana na shetani na utajiri watokana na Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akiwa tajiri maana yake huyu amebarikiwa, na ukiwa maskini wewe unlaaniwa. Kwa hivyo wewe waja pale ili uombewe, ubarikiwe, upate pesa. Unaelewa? Wafanye hivyo. Na jamaa waamini. Na ndio maana juzi nimemsikia mmoja anasema sehemu za maskini tu zile, watu wenda maskini tu ndio wanakwenda pale. Yaani watu wakinaishwa kuwa wewe kama ni maskini basi wewe una mapepo wewe. Subhanallah, yani dini yajengwa kwa namna hiyo. Na wanaofanya hivyo mara nyingi ni hawa matapeli.
Sasa huyu bwana alikuwa akiwahimiza watu kutoa sadaka. Fa idha jama'u ilayhi minha ashya, wakimkusanyia kusanyia vitu na zile sadaka, iktanazahu li nafsihi walam yu'tihi almasakin, jamaa azificha zake hawapelekei maskini. Na pale ameomba kwa jina la nani? La maskini. Hatta jamaa sab'a qilalin min dhahabin wa wariqin, akakusanya mitungi mikubwa saba yamejaa dhahabu na fedha, saba mitungi mikubwa ile. Qala Salman wa abghadtuhu bughdan shadidan lima ra'aytuhu yasna'u, yule askofu nilimchukia sana, nilikuwa nakaa naye lakini simpendi kwa vile vitendo viovu alivyokuwa akiwafanyia wale wenzake. Sasa wewe fikiria mtu yakaa naye akujua wazi tapeli, kisha umekaa mbele, basi toeni sadaka, amwangalia huu mwizi huyu. Lakini sasa hawezi kuambia wale mabwana, akiwaambia wale waweza kuona aweza kubadilisha ile story, yusubiri, lakini asema mtu muovu sana, akimchukia sana. Thumma mata, yule askofu akafa kaflia mbali. Fajtama'at ilayhi an-nasara liyadfinuhu, wale manasara maamuma wake wale wakakusanyana ili waende wakamzike. Faqultu lahum inna hadha kana rajula su'in ya'murukum bis-sadaqati wa yuraghibukum fiha fa idha ji'tumuhu biha iktanazaha li nafsihi wa lam yu'ti al-masakin minha shay'an. Unajua wale wanayo ile, basi watu wasimama, basi alikuwa mtu mwema, alikuwa hivi, alikuwa vile, wasifiwa yani. Hata paka leo pia wafanye hivyo sana. Kuna mmoja alikuwa mwivi, mlevi, mtaa mmoja siutaji huko. Alafu alivyokufa huwa wachangiana ile kupelekwa kwao, ati jamaa simama pale, alikuwa mtu mwema, alikuwa mzuri sana marehemu. Rafiki yake ashalewa yuko pale anka kwenda huko bali mtani, mwivi mkubwa huyu, alikuwa naye nkiba. Nasema wazi wazi, wewe rafiki yako mlevi, unafikiri atasema nini mbele za watu bwana? Rongo wewe, ati alikuwa mwema, ankufa mwanzo alikuwa yuwapigwa mwivi. Sasa kama huyu sasa alikuwa mwema. Salman akamwambia hivi, sikilizeni, huyu jamaa alikuwa muovu kweli kweli, alikuwa mbaya sana, awaamrisha nyinyi mtoe sadaka ili awape maskini, kisha azificha, azichukua yeye, azila yeye, na ajibandikizia pule. Kuna mitungi mingi sana ya dhahabu na fedha ameficha. Wale mabwana walipomsikia, qalu wama ilmuka bidhalik, wewe wajuaje wewe kama yeye wafanyie hivyo? Sababu alikuwa mdhania vizuri. Qala qultu ana adullukum ala kanzi, si mimi ndo nilikuwa na yeye, njooni nitawaonyesha pale alipozificha. Qalu fadullana alayhi, twende kwa tuonyeshe. Qala Salman faaraituhum mawdi'ahu, nikawaonyesha pale mahali alipokuwa akificha. Qala Salman fastakhraju minhu sab'a qilalin mamlu'atan dhahaban wa wariqan, wakatoa mitungi saba imejaa mpaka juu dhahabu, zile zile dhahabu zao walizokuwa wakitoa. Pengine kuna wengine wajua, wengi wana huruma, ile dhahabu mwanamke anaoivaa aitoa. Sasa akizichukua akizilimbikiza kule, wakaziona kweli yale maneno ya huyu kijana ni kweli. Qala falamma raauha qalu wallahi la nadfinuhu abadan, walipoona zile habari wasema wallahi huyu hatumziki, huyu hafai kuzikwa. Fasalabuhu, wakamsulubu akiwa maiti. Thumma rajamuhu bilhijara, kisha wakampiga kwa mawe juu ya msalaba. Thumma ja'u birajulin akhar, kisha wakaleta mtu mwingine, askofu mwingine badala ya yule aliyefariki. Faja'aluhum bimakanihi, wakamweka yule sehemu yake aendeleze lile kanisa. Qala yaqulu Salman fama ra'aytu rajulan la yusalli al-khams ura annahu afdalu minhu azhada fi ad-dunya wala arghaba fi al-akhirah wala adaba laylan wa naharan minhu. Sijaona mtu alikuwa na ibada, alikuwa mkweli katika ibada zake, Kama mfano wake. Alikuwa na zuhud, hana haja na dunia, na alikuwa na raghba na akhira. Usiku na mchana ni mtu wa ibada. Huyu wa pili sasa akawa ni mkweli katika ibada zake. Qala Salman fa ahbabtuhu hubban lam uhibbahu min qablihi, lam uhibbahu min qabli faqamtu ma'ahu zamanan, nikampenda sana yule bwana, nilikuwa mtu mzuri wa ibada, nikampenda sana, sijawahi kumpenda mtu kama nilivyompenda yeye. Kwa hivyo nikabakia na yeye kipindi. Thumma hadarathu alwafa, kisha akafikiwa na mauti, bimaana akawa ni mgonjwa katika maradhi yake ya mauti. Faqultu lahu, nikamwambia ya fulan, inni kuntu ma'aka wa ahbabtuka hubban lam uhibbahu min qablik, na nikakupenda wewe sana, sijawahi kupenda mtu kama ninavyokupenda. Waqad hadaraka ma tara min amri Allah, na limekufikia wewe lile unaloliona katika amri ya Allah. Fa ila man tusi bi wama ta'muruni, wanihusia mimi niende kwa nani baada yako, waniamrisha mimi nini? Yule askofu aliposikia maneno haya ya Salman, qala ay bunayya, wallahi ma a'lamu ahadan al-yawm ala ma kuntu alayhi, mwanangu sikiliza, mimi sijui mtu yoyote leo afuata yale ambayo mimi nilikuwa nikiyafuata, yani yuko katika dini ya kinasara vile ninavyofuata mimi. Laqad halaka an-nasu wabaddalu wa taraku akthara ma kanu alayhi, asema watu wengi walikuwa katika dini sahihi wamekufa, na waliobakia wamebadilisha dini, sio ile dini ambayo ya sawa sawa. Wamewacha mengi ambayo ni ya sawa waliokuwa nayo wale waliokuwa kabla yao. Illa rajulan bilmusil au bilmawsil, isipokuwa kuna bwana mmoja yuko Mosul. Mosul mpaka leo Mosul ni mji wa Iraq, yuko Iraq kule. Wa huwa fulani, jina lake aitwa fulani. Fahuwa ala ma kuntu alayhi falhaq bihi, yule peke yake ndio aliyobakia ambaye yuko katika haya niliokuwa nayo, nenda kwake, ondoka hapa, nenda huko. Qala Salman falamma mata wa ghuyiba, alipofariki yule bwana na kuzikwa, lahiqtu bi sahibi al-mawsil, nikaenda kule Iraq atafuta haki bwana. Na kwamba kisa cha Salman cha ajabu sana, akatoka Sham akaelekea zake Iraq Mawsil. Faqultu lahu ya fulan, nikafika nikamkuta yule askofu yule yule ndio elekezo, nikamwambia ewe fulani, inna fulanan awsani inda mautihi an alhaqa bika, kuna fulani sahibi yako alikuwa askofu mahali fulani, amenihusia mimi nije kwako. Wa akhbarani annaka ala amrihi, akaniambia wewe ndio unayefuata ile dini anaoifuata yeye. Qala faqala li aqim indi, yule askofu akaniambia basi baki hapa kwangu. Faqamtu indahu fawajadtuhu khayra rajulin ala amri sahibi, nikampata ni mtu mbora kabisa, alikuwa vile vile kama yule mwenzake. Falam yalbath an mat, akakaa kipindi kifupi pia yeye akafariki. Falamma hadarathu alwafat, kabla ya kufariki alipofikiwa na alama za kuwa yuenda sasa ni mgonjwa na nini, qultu lahu ya fulan inna fulanan awsani bi ilayka, fulani bwana alinihusia mimi nije kwako, wa amarani billuhuqi bika waqad hadaraka min Allah azza wa jalla ma tara, ameniamrisha mimi nije kwako na wewe pia umefikiwa hili jambo unaloliona kutoka kwa Mola wako. Fa ila man tusi bi, na mimi wanihusia nende kwa nani? Wama ta'muruni, ukiondoka wewe niende kwa nani, waniamrisha vipi? Qala ay bunayya wallahi ma a'lamu rajulan ala mithli ma kunna alayhi illa rajulan binasibin, mimi sijui yoyote ambaye yuko katika kile tulichokuwa nacho mimi na yule mwenzangu isipokuwa bwana mmoja yuko Nasibin. Nasibin yuko katika njia kutoka Mosul kuelekea Sham. Wa huwa fulanun falhaq bihi, ni mtu fulani, wewe nenda kwake. Huyu wa pili sio?
Yule wa kwanza alikuwa muovu, tuachane naye. Yule wa pili alikuwa mwema, na huyu mwema wa pili. Huyu amuelekeza kwa watatu katika wale ambao walikuwa sawa sawa. Qala Salman falamma mata wa ghuyiba lahiqtu bi sahibi Nasibin. Angalia, hataki mchezo na dini yake. Alipokufa yule ashamzika, akatoka kaelekea kule alikoelekezwa, kenda Nasibin. Qala fajituhu fa akhbartuhu khabari, nikaja pale nikampa habari zangu nilizoelewa, wama amarani bihi sahibi, na kile nilichoamrishwa na yule bwana. Qala faaqim indi, yule askofu akaniambia kaa basi hapa kwangu. Faaqamtu indahu fawajadtuhu ala amri sahibihi, nilipofika kwake nikampata yuko vile vile kama wale wenzake wawili, mtu wa kheri kabisa. Faaqamtu ma'a khairi rajulin, nikakaa kwa mtu mbora kabisa. Fawallahi ma labitha an nazala bihi almaut, sikubahatika nikifika pia kumbe ndio enda kufa kufa. Na hiyo onekana walikuwa katika umri mmoja, ni watu ambao labda walisoma pamoja ama nini, wajuana kwa labda pengine walikuwa ni watu wazima, afa mmoja baada ya mwingine. Kifika hapa mfikiwa na falamma hudira qultu lahu ya fulan inna fulanan kana awsa bi ila fulan thumma awsa bi fulan ilayka fa ila man tusi bi wama ta'muruni. Ewe bwana, kuna yule wa mwanzo alinihusia kwa yule wa pili, yule wa pili akanihusia kwako wewe. Sasa wewe waondoka, wanihusia kwa nani? Qala ay bunayya wallahi ma na'lamu ahadan baqiya ala amrina amuruka an ta'tiyahu illa rajulan bi'ammuriya. Ammuriya madinatun fi Turkiya, iko katika nchi ya Uturuki kule. Kuna bwana mmoja kule ndio aliobakia, lakini sijui mtu ambaye yuko katika ile hali ambayo tuko nayo. Fa innahu ala mithli ma nahnu alayhi fa in ahbabta fa'tihi. Qala fa innahu ala amrina, ukipendelea nenda kwake, yule ndio aliobakia ambaye yuko katika ule mfumo tuliokuwa nao sisi. Qala Salman falamma mata wa ghuyiba lahiqtu bi sahibi Ammuriya, alipofariki tukamzika, nikatoka huyo nikaelekea huko Uturuki kwenda kukutana na yule. Wa akhbartuhu khabari, nilipofika nikakutana naye yule bwana nikampa habari zangu. Faqala aqim indi, bakia hapa kwangu. Faaqamtu ma'a rajulin ala hadi ashabihi wa amrihi, nikaishi kwa mtu ambaye alikuwa kama walivyokuwa wale wenzake vile vile. Qala Salman waktasabtu hatta kana li baqaratun wa ghunaymatun, na kule nilifanya kazi nilipokuwa Uturuki kule Amuria, nikafanya kazi nikawa na ng'ombe na mbuzi zangu. Qala thumma nazala bihi amru Allah ay al-maut, yule bwana akashukiwa na amri ya Allah. Falamma hudhira qultu lahu ya fulan inni kuntu ma'a fulan fa awsa bi fulan ila fulan wa awsa bi fulan ila fulan thumma awsa bi fulan ilayka, amweleza ile tarehe yake mpaka nikausiwa wewe. Fa ila man tusi bi wa ma ta'muruni, wanihusia niende kwa nani ukiondoka, ama waniamrisha vipi? Qala ay bunayya wallahi ma a'lamuhu asbaha ala ma kunna alayhi ahadun minan nas amuruka an ta'tiyahu. Hapa ndiyo mwisho, sijui tena mtu aliyebakia ambaye yuko sawa, hakuna tena. Walakinahu qad adallaka zamanu nabiyyin huwa mab'uthun bidini Ibrahim yakhruju biardi al-arab. Lakini nakuhusia kitu, sababu alikuwa ni mtu msomi. Umefikia wakati huu, wakati ulikufikia, kuna mtume atatumilizwa katika ardhi ya Waarabu, muhajiran ila ardhin baina harrataini bainahuma nakhlun, na mtume huyo atafukuzwa kwao, atafanya hijra aende katika ardhi ambayo ina mawe mawe. Ukienda Madina utakuta kuna mawe meusi pande huko, katikati yake barabara, ndio baina harratain.
Bainahuma nakhlun, na katikati yake kuna mitende, yani Madina kuna mitende. Bihi alamatun la takhfa, mtume huyo nitakupa alama zake, zishike vizuri. Ukiziona hizi alama ujue ndiye huyo, nenda kamtafute. Yakulu alhadiya, mtume huyo akipewa zawadi iwala, yukubali zawadi iwala. Wala yakulu sadaqa, lakini hali sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali sadaka, na akasema inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin inma hiya awsakhu nnas, sadaka haipasi kuliwa na watu wa nyumba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni uchafu wa watu. Hasa jamani, si kwa ubaya, lakini ikiwa ni katika Ahlul Bait huko kwetu huitwa masharifu, kisha wapapia papia sadaka, hebu tulia, haifai bwana, wafanya makosa. Rukia rukia, tukiona sadaka rukia, nyi hamfai kula sadaka, ni zawadi. Na hii utaiona kwa Ahlul Bait katika watu wa Sunna hawakubali, lakini hawa jamaa mala na kama wanavyosema Waswahili jamaa mala, hao wengine hao apige ajali, akiona apige. Wewe wajinasibisha na Ahlul Bait. Ahlul Bait hawali sadaqa, ni haram kwa wao kula sadaqa kwa sababu ni uchafu wa watu, ila ikiwa hakuna njia nyingine. Sasa hakuna namna yoyote, basi masala mengine hiyo hukumu yake tofauti, lakini aslan hutakikani kula nini? Kula sadaqa, maadamu wajinasibisha na Ahlul Bait. Ama wewe huulizi, wabeba tu, makosa. Qala baina katifaihi khatamun nubuwa, baina mabega yake kuna muhuri wa utume ambao ni kinyama kama uvimbe katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in istata'ta an talhaqa bitilka albilad faf'al, ukiweza kwenda nchi hiyo ya Waarabu nenda huko ukakae umsubiri, huu wakati sasa hivi atatokea. Umefahamu mpaka hapa? Za karibia dakika 40. Niendelee ama nisimame hapa? No, najua wengine wafikiria labda nawapa shauku, la, manake kisa bado chenda. Ikiwa naendelea twendeni basi mpaka saa 1. Twende. Nyi wanafunzi mwishi hapa, siulizi nyinyi. Natakia ni mwanafunzi mwishi hapa. Nauliza watu wazima. Am Khalid wewe usharetire. Naam. Hawa ni kwenda kazini hao. Ali uko vipi? Twende. Basi wale wasema twende vijana. Nyi wazee sitaki kujua kwa mambo yenu. Nyi mretire nyote, mko na mimi tu hapa humu, tu retire sote. Mimi nauliza vijana waenda kazini. Kina captain ni watu wangu tu wako hapa hapa. Vijana wasema tuendelee. Wacha tuendelee tuone tutafikia wapi. Kwa habari ni kuwa sasa amtafute nani? Amtafute mtume. Si kutafuta askofu sasa. Atafute huyo mtume ambaye ashatumilizwa na ashapewa alama zake. Yuko hivi na hivi na hivi. Ukiona hizi alama ujue huyo ndiye anayekusudiwa. Qala Salman thumma mata wa ghuyiba, ile bwana akafariki tukamzika. Famakathtu bi'ammuriyata ma shaa Allahu an amkutha, nikabaki katika mji wa Amuria kwa kadri vile Allah ameandika nibakie. Thumma marra bi nafarun min kalbin tujaran فقلت لهم تحملوني إلى أرض العرب وأعطيكم بقراتي هذه وغنيماتي هذه. Walikuwa Mayahudi wakitoka sehemu ya Sham. Alivyowaona waenda katika ardhi ya Sham na kule kuna Waarabu, akawaambia mtanichukua mimi niende na nyinyi katika ardhi ya Waarabu, niko tayari nitawapa ng'ombe zangu zote hizi na mbuzi, si muhimu kwangu mbuzi, ng'ombe, nitawapa wote, lakini munibebe mimi pamoja na nyinyi munifikishe kule. Qalu na'am, wale mabwana wakasema ndiyo, sawa, twende. Fa'atituhum, nikawapa zile mali zangu na nini, wahamaluni, na wale mabwana wakanibeba.
Hatta idha qadimu biwadi alqura, wakaenda na mimi mpaka wakafika katika bonde baina ya mji na miji lina vijiji vingi ndani yake kule Sham, yani baina ya Madina na Sham, sehemu iko baina ya Madina na Sham. Dhalamuni, wale mabwana wakanidhulumu bwana, mimi niko na wao Mayahudi bwana, wao tarajia nini? Dhalamuni, wakanidhulumu, wachukua ng'ombe wangu, wakachukua mbuzi zangu. Fabauni min rajulin min yahud abdan, kisha wakaniuza mimi kama mtumwa. Si mtumwa, wakamgeuza mtumwa bwana hapo hapo, wakaenda wakachukua ng'ombe, mbuzi na yeye wakamuuza. Mayahudi watu wabaya sana. Jamaa maskini akauzwa kama mtumwa. Fakuntu indahu, wakaniuza kwa bwana mmoja, nikawa niko pale pale. Nitafanyaje sasa? Nishafanywa mtumwa sasa, na si mtumwa. Qala waraaitu an-nakhla, nikaona mitende mitende katika ile sehemu. Warajautu an takuna albalad alladhi wasafa li sahibi, nikatarajia labda ni hapa, lakini ile sifa ya mawe mawe hivi meusi, kuna ardhi na mawe sioni hapa, lakini naona mitende, labda ikawa kidogo ajipa moyo kuwa pengine ni hapa. Walam yahiqa li fi nafsi, lakini sina uhakika katika nafsi yangu kuwa ni hapa. Fabainama ana indahu qadima alayhi ibn ammi lahu min almadinati min bani Quraidha fabta'ani minhu. Mara nimekaa kwa yule bwana, akaja mtoto wa ammi yake katika kabila la Bani Quraidha, Myahudi wa kutoka Madina, akaninunua mimi kutoka kwa nani? Kwa yule bwana aliyemiliki. Fahtamalani ila almadina, kwa kuwa ni mtumwa nikabebwa, kapelekwa wapi? Kumbe Allah amtakia khairi bwana. Allah akitaka mipango yake bwana, subhanallah. Akamnunua akampeleka Madina, kule kule anakokutaka, kabebwa akapelekwa Madina. Fawallahi, asema wallahi ma huwa illa an raaituha fa'araftuha bisifati sahibi, nilipouona tu mji wa Madina nikasema huu ndio ule mji alionieleza yule bwana, sifa zake ni huu, hakuna mwingine. Faaqamtu biha wa ba'atha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, nikabaki Madina, Allah akamtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam wapi? Makkah. Faaqama bimakkah ma aqama la asma'u lahu bidhikrin ma'a ma ana fihi min shughli ar-riq. Mtume sallam akabakia Makka kipindi alichobakia, mimi sina habari yoyote, sababu nimeshughulishwa na utumwa. Mimi ni mtumwa huku, nalimishwa, napanda mitende huku, nafanya kazi, sina habari. Thumma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra akaja Madina. Fawallahi inni la fi ra'si 'adhqin li sayyidi a'malu fihi ba'd al-'amal, mimi niko juu ya mtende kule juu, nafanya shughuli juu ya mtende kule, na bwana wangu yuko chini aniangalia. Wa sayyidi jalisun, yule bwana amekaa chini pale. Idh aqbala ibn ammi lahu hatta waqafa alayhi, mara amekuja mbio mtoto wa ammi yake, mtoto wa ammi yake yule bwana wake amekuja mbio pale akasimama. Faqala fulan qatala Allahu bani Qaila, fulani bwana, Allah awaangamize Ansari. Bani Qaila ni Ansar, huu ni nyanya yao wanasibishwa naye. Wallahi innahum al'an lamujtami'una biQuba, wallahi wamesababu walikuwa maasidi sana wale Mayahudi, na walikuwa wakiwaambia watu wa Madina, sababu wakiwa baina yao kitokea utesi, wakiwaambia kuna mtume karibuni atatumilizwa, sisi tutamfuata, tukimfuata tutawaua nyinyi, tutawamaliza kabisa nyinyi. Alipotumilizwa akawa ni katika watoto wa Ismail, si Ishaq. So Mtume sallam ni katika dhuria Ismail, wao Banu Israil ni katika dhuria Ishaq. Kwa sababu ni katika dhuria Ismail wakamkataa. Na Ansar walikuwa washasikia habari zake kutoka kwa nani? Kwa Mayahudi, wakasema wasiwashindeni nyinyi wale, sisi ndio tumfuate. Yale waliokuwa wakiyasema tutayapata sisi, hawatayapata wao. Kwa Mayahudi wakaingiwa na wasiwasi sana katika hili. Mabwana wamekusanyika Quba, Kwa bwana mmoja qadima alaihim min Makkah al-yawm, amekuja kutoka Makka leo huyo bwana, yazumuna annahu nabiyyun, wadai kuwa ni mtume. Salman yuko wapi? Yuko juu ya mtende, asikie hizo habari. Yeye ana habari kamili, yajua huyo ni mtume kweli, sababu alikuwa yusubiri hilo jina tu, aambiwe kuna mtume antumilizwe yuko hapo. Qala Salman falamma sami'tuha akhadhatni al-urawa, kama mmepigwa na radi kule juu niliposikia hizo habari. Hizo habari zimenishukia nikawa natetemeka, niko juu ya mtende. Hatta dhanantu saasqutu ala sayyidi, mpaka nikadhania nitamwangukia yule bwana wangu. Wanazaltu anin nakhla, kashuka chini kutoka katika ule mtende bila amri ya bwana wake. Faja'altu aqulu libni ammihi dhalika, madha taqul, wewe wasemaje? Hebu rejelea tena maneno, kuna nini wasema Quba kule? Rejelea tena hayo maneno uliyosema. Madha taqul, kwa ile furaha. Qala Salman faghadiba sayyidi falakamani lakmatan shadida, yule bwana wangu akakasirika, ni kama wewe ingilia nini mambo yetu, akanipiga ngumi ya nguvu sana. Thumma qala ma laka wa lihadha, wewe una nini wewe, ulizia nini wewe? Aqbil ala amalik, rudi fanya shughuli zako, takia nini hizo habari? Qala Salman qultu la shay, hakuna kitu basi bwana. Inma aradtu an astathbitahu amma qala, nilikuwa nataka kuhakikisha tu zile habari zilizokuja nazo. Qala Salman waqad kana indi shay'un qad jama'tuhu, na nilikuwa na kama chakula nimekusanya kusanya hivi. Falamma amsaitu, ilipofika jioni nimemaliza shughuli zangu, akhadtuhu thumma dhahabtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa biquba, nikachukua nikaenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Quba. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahu innahu qad balaghani annaka rajulun salih, nimepata habari kuwa wewe ni mtu mwema, watu wa kuzungumza vizuri. Wa ma'aka ashabun laka ghuraba'u dhau haja, na umekuja Madina una wenzako ambao ni wageni hapa, muna haja sana, yani mwahitajia sana msaada. Wa hadha shay'un kana indi lisadaqa, na mimi nilikuwa nimekusanya kusanya hivi vitu ni sadaka hii. Faraaitukum ahaqqa bihi min ghairikum, janja yeye ataka kuangalia iwala sadaka huyu ama hali, na mimi naona nyinyi ndio mustahiki zaidi kupewa sadaka kuliko mtu yoyote, mna haja nyinyi. Qala faqarrabtuhu ilayhi, nikamkaribishia kile chakula chini yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi kulu, Mtume sallam akamwambia masahaba wake kuleni. Wa amsaka yadahu falam yakul, Mtume sallam akajizuia hakula sadaqa. Qala Salman faqultu fi nafsi hadhihi wahida, nikajiambia nafsi yangu hii moja, alama ya kwanza mmeiona. Thumma nsaraftu anhu fajama'tu shay'an, kisha nikarudi zangu kwa shughuli zangu nikakusanya kusanya tena vitu vingine. Watahawala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, Mtume sallam akatoka Quba sasa kwenda Madina, na hili tuliwahi kueleza huko nyuma. Toka Quba akarudi zake Madina. Thumma ji'tuhu bihi, nikamletea kile nilichokusanya. Faqultu inni ra'aytuka la ta'kulu as-sadaqa, so mimi kuna kitu nimekilahidh kwako, wewe huli sadaqa. Wa hadhihi hadiyatun akramtuka biha, na hii ni alama ya pili, hii ni zawadi leo na kukirimu na zawadi. Qala fa akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, Mtume sallam akala ile zawadi, sema zawadi, Mtume sallam akala, chukua akala. Wa amara ashabahu faakalu ma'ahu, kisha akamwambia masahaba wake wakala pamoja na yeye. Qala faqultu fi nafsi hatani ithnatani, hizi sasa hivi ni alama ngapi? Mbili zimetimia. Kwa hivyo itakuwa imebakia nini? Ha? Amepewa alama ngapi? Si tatu. Imebakia khatam an-nubuwa. Sasa hiyo ataiona vipi?
Mtume salama amevaa nguo, atamuona vipi ile khatam an-nubuwa? Na hiyo ndio imebakia peke yake. Qala thumma ji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Baqi' al-Gharqad, kisha nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Baqi' al-Gharqad, yale makaburi ya Madina pale Baqi' mpaka leo yako. Qala waqad tabi'a janazatan min ashabihi, alikuwa amefuata jeneza mmoja katika masahaba wake amefariki. Alayhi shamlatani lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa nguo ile amejifunika hivi. Wa huwa jalisun fi ashabihi, amekaa na masahaba wake. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Thumma stadartu anzuru ila dhahri, kisha nikageuka nyuma nikawa namchungulia chungulia, naweza kuona kitu hapa kwenye maungo yake. Mtume sallam akamuona, akajua yatafuta nini. Hal ara al-khatam alladhi wasafa li sahibi, nitaona ile khatam an-nubuwa niliyoelezwa na yule bwana kule. Qala falamma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istadbartuhu, Mtume sallam aliponiona nimekuja nyuma yake, arafa anni astathbitu fi shay'in wusifa li, akajua huyu ataka kuthibitisha kitu ameelezwa. Mtume sallam yajua kuwa huyu bwana kuna kitu ameelezwa ataka kuona huko nyuma, na ashajua yeye ataka kuona nini. Qala faalqa ridaahu an dhahrihi, Mtume sallam akashukisha ridaa yake kutoka katika mongo yake, akamshukishia nyuma ili aone. Fanadhartu ila alkhatam fa'araftuhu, katizama akaona kweli ule muhuri wa utume anao, huyu ndiye mtume wa Allah. Qala fankababtu alayhi uqabbiluhu abki. Salman radhiyallahu anhu asema nikamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbusu huku nalia, na ilikuwa ni kwa furaha radhiyallahu anhu arda. Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahawwal, fatahawwaltu faqasastu alayhi hadithi. Mtume sallam akaniambia njoo mbele yangu, nikaja nikamweleza hiki kisa changu kirefu ambacho leo sisi tumekisikia. فأعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسمع ذلك أصحابه. Mtume sallam akapendelea sana kile kisa niwaeleze masahaba wake wasikie namna gani alikuwa Salman radhiyallahu anhu akiitafuta haki na Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha mpaka akafikia lile lengo analolitaka. Baada ya hapa kuna kisa bado chaendelea cha Salman radhiyallahu anhu arda, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomsaidia katika kutoka kwenye utumwa. Na hili insha Allah ta'ala tutaliwacha mpaka kikao kitakachokuja. Ni sehemu ndogo, lakini kwa sababu wakati umesonga sana tutasimamia hapo insha Allah. Tutakuja kuwamalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
Mpaka aya ngapi?